Shabaha yetu ACT Wazalendo, kama alivyosema makamu mwenyekiti, ni kuwaunganisha Watanzania kujenga taifa la wote, maslahi ya wote. Na tumekwenda kona mbalimbali za Tanzania, tutaendelea kufanya hivyo kwenye kila kona ya nchi, kupeleka wazo hilo kwa wananchi. Na kila tunakokwenda tutapigania wazo hilo, na ndilo litalokuwa kipimo chetu katika kufanya harakati zetu za kisiasa. Tutatanguliza mbele maslahi ya Watanzania. Tunataka kujenga taifa la wote kwa maslahi ya wote. Tunataka Tanzania tuwe na uchumi imara unaojenga maslahi kwa wananchi wote, uchumi unaozalisha ajira. Tunataka Watanzania wawe na hakika ya leo yao na kesho yao kwa kujenga mifumo madhubuti ya pensheni kwa wote, afya kwa wote na ajira kwa wote, ili waweze kujinusuru kwenye majanga, kuwa na hakika ya mikopo pamoja na hakika ya bei za mazao yao. Kwa hiyo hilo tutaliendeleza kwenye kona mbalimbali za nchi yetu. Na tuliahidi kwamba ile ni awamu ya kwanza. Sasa tunakwenda katika awamu ya pili. Na niliwaeleza wakati tunazungumza hapa kwamba ACT Wazalendo ndio chama pekee chenye hakika ya kufanya mikutano yenye ufanisi katika pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni sisi peke yetu tunaweza kufanya mikutano Unguja, Pemba na Tanganyika bila wasiwasi wowote. Na tumelionyesha hilo kwa vitendo. Kwa hiyo baada ya awamu ya kwanza ambayo ilihusisha mikoa miwili ya Zanzibar na mikoa 8 ya upande wa Tanzania bara, sasa ninayo furaha kuwatangazia kwamba kamati kuu iliidhinisha pia ratiba ya mikutano ya hadhara katika mikoa 9 ya Tanzania bara kama ambavyo nitaisoma hapa. Itakuwa ni ziara ya siku 10 tutaoifanya katika mikoa 9 kama ifuatavyo. Tutaanza ziara yetu mwezi Mei tarehe 4 mwaka 2023 kwa kufanya mkutano katika mkoa wa Ruvuma. Tutakuwa na mikutano katika majimbo mawili, Peramiho tarehe 4 mwezi wa 5 na Songea mjini tarehe 5 mwezi wa 5. Na ni muhimu kunoti kwamba tarehe hii ndiyo siku ya kuzaliwa kwa ACT Wazalendo. Imekuwa bahati kwamba itaangukia tukiwa na mkutano pale Songea mjini. Kwa hiyo tutaadhimisha pamoja. Alafu tutakwenda Njombe tarehe 6, tutafanya Njombe mjini. Rukwa katika jimbo la Sumbawanga mjini tutafanya tarehe 7. Alafu Katavi tutafanya katika jimbo la Mpanda mjini tarehe 8. Alafu mkoa wa kichama wa Kahama tutafanya Mei 9. Alafu tutakwenda mkoa wa Geita ambako tutafanya mkutano tarehe 10 Mei. Kisha tutakwenda Shinyanga tutafanya Mei 11. Alafu katika mkoa wa Simiyu tutafanya mkutano katika jimbo la Busega Mei 12, kisha tutahitimisha katika mkoa wa Mwanza Mei 13. Hii ndio itakuwa awamu ya pili ya mikutano ya ACT Wazalendo.